Tazama taarifa za Mbiu Wikendi, karibu tena. Wakazi wanaotumia barabara ya Kaani katika eneo bunge la Kathiani, kaunti ya Machakos, walifanya maandamano wakilalamikia ujenzi mbovu wa barabara inayounganisha Kaani na Mitaboni. Wakazi hao walifunga barabara na kuwasha moto wakidai kuwa ajali nyingi zimetokana na ubovu wa barabara hiyo. Walimlaumu mbunge wao Robert Mbui ambaye alielekezewa lawama kwa kuchangia katika makandarasi wabovu waliopewa kazi hiyo.
Tumepandisha motorbike, sasa sisi tufanye nini? Wanataka tuwe wezi ama wanataka nini? Sasa sisi haturudi nyuma, tuko hapa leo, kesho, kesho kutwa, mpaka tushughulikiwe.
Barabara yenyewe ni mbaya kabisa. Sisi kama watu wa bodaboda hatuwezi pitia hapo. Ukipita pita hapo unaangusha bodaboda, unaangusha watu. Hiyo ni shida inaingia. Fingo zimekuwa na shida. Wanakuja wanatengeneza kidogo wanaenda. Sasa shida yenyewe iko hapo na hatufungui njia mpaka hii barabara itengenezwe.
Kila mara tumekuwa tukienda kupeana pole kwa watu wetu ambao wameumia na wamekufa wengine. Wamama wamekuwa watu wa kuangushwa kwa barabara. So ile kitu tunaomba kama Nyoro haweki barabara, haweki lami kwa barabara aende. Pia mheshimiwa wetu Mbuya atushughulikii. Amekuwa mtu wa kutudanganya. Basi na yeye kama atii masharti yetu na atushughulikii, basi aondoke kwa kiti tupate mtu mwingine.
Shida hiyo barabara ilianzwa miaka 6 iliyopita. And that road has taken, I mean, since I was elected, it's the first project I lobbied for. Na ikaanza kuwekwa lami. Sasa nakuja kumaliza my second term, bado inawekwa lami. Nikiwa mbunge nimeenda some constituencies, barabara inaanza within 6 months lami imewekwa. Na ni mrefu hata kuliko yetu. Kwa hivyo tunasema hata sisi Wakathiani tuheshimiwe na barabara zetu zile zinawekwa lami ziwekwe haraka na pesa ionekane ili watu wetu waende kufaidika.
Naam, na miungano ya vijana ikiongozwa na ile ya Touch Lobby Group na ile ya Bunge la Mwananchi humu nchini imekashifu vikali tendo la kumfukuza kwa mawe mgombeaji kiti cha wadhifa wa urais Jimmy Wanjigi alipokuwa kwenye ziara huko Migori. Wakiongea na waandishi wa habari, vijana hao wamesema kuna baadhi ya viongozi wanaotumia kila mbinu kuhakikisha kuna uhasama kati ya jamii ya Wakikuyu na ile ya Waluo. Kwa hiyo wamemuomba kinara wa ODM Raila Odinga kuzuru maeneo hayo na kuhubiri amani.
It is quite unfortunate that yesterday when Wanjigi went to sell his political ambition in Migori, some enemies of the party hijacked the process, used hooligans to taint the party and the party leader in a bad image. The main aim was to show that ODM members, ODM supporters, more so coming from the Luo nation, are those that are unreasonable, intolerant, and violent. This script has been made before.
Tunakaribisha mtu yoyote anagombea kiti ya rais, amekaribishwa Nyanza, akuje Siaya, akuje Kisumu, akuje Homa Bay, akuje Migori. Hatutaki tuone kitu kama hii tena. Whether hata kama yuko mtu alituma hao wa vijana, akomeshe kabisa. Hatutakubali, na tunajua hii maneno venye tutaimaliza, na tunajua wenye walituma hao wa vijana.
Mimi naomba President Uhuru Kenyatta, Raila Amolo Odinga, William Ruto, Kalonzo Musyoka, Mudavadi au president candidate ya kwamba wameruhusiwa kutembea kila mahali, kwa sababu hii ni kitu ilikuwa nataka kuwekwa ikue ya kwamba ionekane jamii ya Wajaluo na jamii ya Wakikuyu hawezi zigizana, ambayo ni uongo. Mimi kama bunge president nataka Raila Odinga akienda Central hakuna mtu anampiga mawe, watu wanamsikiza, wananchi wenyewe wafanye nini? Waamue. Tunataka William Ruto akienda Nyanza atembee mahali popote, hata akipata nafasi alale, si eti mtu mwingine anampiga. Wacha auze wilbaro yake, mkokoteni yake, akitoka hapo wewe uamue nini unafanya nini unataka.
Vijana muache kutumika na msikubali kutumika, kwa sababu vita ambayo mmeanzisha, watu wataumia sana ni mama zenyu, watu wataumia sana ni dada zenyu, na watu ambao wataumia zaidi ni watoto. Tafadhali sana vijana, before mtu akulipe akwambie fanya kitu fulani, Angalia ni kina nani wanaenda kuumia, ni kina nani wanaenda kuwa to be highly affected. Kenya tunahubiri amani, bunge la mwananchi imesimamia amani na tunataka amani iendelee kutembea.
Ama kweli mtazamaji, tunaelekea tena ule msimu ambapo wanasema vilio vya chura havifai kumzuia ng'ombe kunywa maji, na basi ndio hiyo ngoma ya siasa. Lakini katika makala ya Mirindimo, naibu gavana wa Kilifi Gideon Saburi anaonyesha ni gwiji katika miziki ya Injili. Raila Odinga naye yuasema hakuna atakayemzuia kufika magharibi ya Kenya, huku naibu rais William Ruto akidai kuwa yuko radhi kupatana na Rais Uhuru Kenyatta. Paul Nabiswa na maelezo.
Baba alikuwa magharibi mwa Kenya kukutana na wajumbe wa ODM.
Wakenya wanahitaji meli kubwa ambaye hiyo Oka inaingia ndani, Jubilee inaingia ndani, nani amebaki? Ford Kenya ingie ndani, hata UDA hawezi kuingia ndani, watachafua maji. UDA wakae nje. UDA watachafua maji bana, hao hawezi kuingia ndani.
Ila sasa nadai kuna baadhi ya wenyeji viongozi hawamtaki.
Haya yote ni porojo. Kusema ndio mimi nafunga mkoa wa Magharibi, ati baba asiingie mkoa wa Magharibi, yeye ni nani? Anaweza kunizuia? Naweza kuzuia nisikuje Kakamega?
Yasema nyumbani ni nyumbani eti.
Mimi nikija hapa narudi nyumbani. Si mimi narudi nyumbani? Kuna mtu anaweza kunizuia kwenda nyumbani? Mimi ni kijana wa Ingo. Si mnajua namna hiyo?
Raila anapokutana na wajumbe na kujenga ngome yake, Jimmy Wanjigi pia alikuwa na mikimbio yake kwingineko akitaka kupata fursa ya kugombea urais katika chama cha ODM.
This party must embrace the spirit of which it was founded, the democratic spirit of which it was founded.
Hata hivyo, Jumapili siku haikuwa njema kwa viongozi wa siasa waliokuwa wameenda katika hafla ya kumtawaza askofu wa kike wa kanisa la Anglikana. Kiongozi wao Jackson Ole Sapit aliwanyima fursa wanasiasa.
And from today onward, nimepiga marufuku wanasiasa kuzungumza ndani ya kanisa Anglikana. When we come to the church, everybody's welcome. But we have the pews and we have the pulpit.
Leaders, we are also asking the bishop to relook at his pronouncement so that he allows everybody, because even Jesus Christ allowed thieves.
Ikiwa bado kwenye masuala ya kiroho, naibu gavana wa Kilifi Gideon Saburi tangu aondolewe kesi ya korona ni mlokole haswa na mwinjilisti wa kutajika. Kwingineko, viongozi wa dini wanataka mshikamano kati ya naibu rais William Ruto na Rais Uhuru Kenyatta. Ruto sasa, ambaye alikuwa akajigamba awali, yasema yuko radhi.
Mimi niko asubuhi na mapema bila condition, kwa sababu mimi namheshimu rais, yeye ni mdosi wangu. Kuna watu tu wakora wamekuja hapo wakaweka fitina mingi mpaka wakasemekana huyu deputy president uweke kando, sijui nini sijui nini, lakini mimi niko ready.
Kisha kuna wanasiasa wa magharibi wanaobomoana.
Mheshimiwa Malala, wewe ukiongea vibaya kwa Ruto unapiga simu unaambiwa kuja uchukue bahasha. Hata ule mbunge wa Lurambi ule ambaye amezoea kuanguka kwa mchanga, kurol kwa mchanga, huyo pia tunajua mambo yake.
Ni sisi tulipata kura, ndio wewe ukadoea kiti ya walemavu, ukadoea kiti ya wamama, kiti ambayo uko nayo. Mwanaume gani huko na miguu sawa, unaenda nomination? Sasa after kupewa kiti ya bure for 5 years ndio naanza kutulima sisi ambao tulikupatia. Haki ya Mungu Osotsi, wewe nataka nikuambie watu kama wewe they end up very badly in politics.
Na hatimaye wapiga ala za kienyeji mitaani wamemtungia wimbo Willy Lusige. Inaonekana yuwapenda kusifiwa. Paul Nabiswa, Mirindimo.
Naam, bila shaka tumemwona Lusige hapo.